Habari za ulimwengu kwa wakati sahihi. Hii ni Sule TV. Subscribe sasa.
Kupitia operesheni kubwa ya kijeshi iliyofanywa na Marekani pamoja na Israel. Shambulio limefanywa dhidi ya Iran.
Ikilenga maeneo ya
Jeshi na miundombinu ya nyuklia. Shambulio hilo limeongeza kwa kiasi kikubwa mzozo uliokuwa mbaya na limeibua hatari ya kupanuka kwa vita hiyo zaidi nchini Iran na eneo lote la Ghuba ya Uajemi. Baada ya mashambulio hayo, Iran imejibu kwa mikakati ya kijeshi, ikilenga malengo ya Marekani na washirika wake katika nchi mbalimbali za Ghuba, ambapo kuna taarifa za mlipuko wa mabomu na vurugu katika baadhi ya maeneo ya Kiarabu. Hali hii imepelekea nchi kadhaa za Kiarabu kupaza sauti yao dhidi ya vitendo hivi, ikiwa ni pamoja na kushtusha balozi wa Iran kama ishara ya kutoridhika na mashambulio. Kifungu kimoja muhimu cha mgogoro ni mlango wa bahari wa Strait of Hormuz, njia kuu ya usafirishaji wa mafuta duniani. Kutokana na mazingira ya vita hiyo, meli nyingi zimeacha kupita huko na bei ya mafuta duniani imeanza kupanda. Hali hii inazuia usafirishaji wa bidhaa muhimu na inaweza kuathiri uchumi wa dunia, ikijumuisha nchi mbalimbali barani Afrika. Kwa muhtasari, vita kati ya Marekani, Israel na Iran inaendelea kupanuka, na mashambulio pamoja na matamshi ya kisiasa yanazidi kupungua kwa mazungumzo ya diplomasia na kukithiri kuchanganya hali ya usalama duniani kwa vitisho vya kijeshi. Kunasababisha wasiwasi mkubwa kwamba vita hii inaweza kuendelea kwa muda mrefu zaidi.